Mimi ni kanisa.
Mimi ni kanisa.
Thank you. Now listen. The Bible says our bodies are the temple of God. So you are the church. Bwana asifiwe sana. Sasa sikiza hii. Don't just attend the church. Don't just attend the church. Love the church. Don't just attend the church. Serve the church. Nimeanza kutumia Kiingereza sana. Don't just attend the church. Give through the church. Hapa hakuna amen. Bwana asifiwe sana. Don't just attend the church. Invite people in the church. Bwana asifiwe sana. Don't just attend the church. Worship God in the church. Bwana Yesu asifiwe sana. Don't just attend the church. Encourage people in the
Hallelujah. Mtu wa Mungu, rudia hapo.
Thank you.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Don't just attend the church. Participate in the church. Hallelujah. Don't just attend the church. Pray in the church. Bwana asifiwe sana. Don't just attend the church. Be a blessing in your church. Then lastly, don't just attend the church. Be the church. So you are the church. Jipigie makofi. Makofi. May the Lord bless you. Nataka nilete neno la Bwana asubuhi ya leo. Unajua ni asubuhi already.
Yeah.
Already this morning nataka nilete neno la Bwana. Kitabu ni cha Kutoka.
Yes, sir.
Sura yake ni ya 3. Nataka msomi akaweza kunisomea mstari wa 5 kwa haraka sana. Exodus 3 verse number 5.
Inasema hivi.
Thank you.
Naye akasema, asante mtu wa Mungu. Kutoka 3:5. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapa unaposimama ni nchi takatifu.
Wow, hallelujah.
Amen.
Then he said, do not come near me. Take your shoes off your feet, for the place on which you are standing is a holy ground. Sema amen. The place you are now is a holy ground. Bwana asifiwe sana. Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
Oh, kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
Viatu vya masengenyo,
Hapana, nimekataa kabisa.
Oh, viatu vya chuki,
Hapana, nimekataa kabisa.
oh, viatu vya fitina,
Hapana, nimekataa kabisa.
oh, viatu vya wivu,
Hapana, nimekataa kabisa.
Tuko hapa asubuhi ya leo tuvitoe viatu vya masengenyo, tutoe viatu vya chuki, tutoe viatu vya kutodharauliana. Because the place we are standing is a holy ground. Bwana Yesu asifiwe. Unajua nimegundua, nimekuwa nikiobserve Been a praise and worship leader, unakuta in the altar praise and worship wanachukiana mbaya sana.
Magoso.
Hapendi wakati mtu anaimba vizuri, like our sister here ameimba vizuri sana, mwingine anasikia tu kiwivu. Kwa nini sasa ni yetu? Kwa nini ni yetu? Viatu vya chuki tunavua, maana mahali tumesimama ni patakatifu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna kitu ambacho kimenifurahisha wakati nilikuwa nasoma ya maandiko. Verse 6.
Ah. Basi mtu wa Mungu inasema hivi.
Verse 6. Thank you.
Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu.
Wow.
Haleluya.
Naye aliposikia sauti ya Mungu ya kwamba mimi ni Mungu wa Isaka, akaanza mimi ni Mungu wa baba yenu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Yakobo, wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Musa aliposikia hiyo tu sauti, akaficha uso wake asimwone Mungu. Kanisa la leo, kanisa la leo, kanisa la sasa,
Mimi.
Bwana asifiwe sana, ambalo ni mimi na wewe. Wakati tunasikia sauti ya Mungu, nini tunafanya?
Wa. Hey.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunasikia sauti ya Mungu, ni nini tunafanya? Tumezoea madhabahu ya Mungu, tumezoea kazi ya Mungu in a way that tunakuja nyumba ya Bwana jinsi tulivyo. Wewe umesengenya kule, uko hapa madhabahuni, haleluya, rika saida rima. Bwana,
Toka hiyo.
mahali hapa ni patakatifu, sio mahali pa kuleta mzaha. Bwana asifiwe sana. Kanisani sio mahali pa kusengenyana. Kanisani sio mahali pa kuchukiana. Ni mahali unakuja kuonana na Mungu. Ni mahali unakuja kuzungumza na Mungu.
Right.
Sio mahali pa kuja kuchukiana. There's a time niliona kwa TV ati mtu anapita na kisu ameweka kwenye Biblia. Anakuja na mdunga mtu madhabahuni. Hofu ya Mungu ilienda wapi?
Hey.
Bwana Yesu asifiwe. Uliza mtu, hofu ya Mungu ilienda wapi ndani mwako?
Ilianza.
Unakuja tu kanisani jinsi ulivyo. Hofu ya Mungu ilitoka, ilienda wapi?
Oh my, oh my, oh my.
Bwana Yesu asifiwe. Some of us tunakuanga watakatifu tukifika on Sunday ama siku tumeingia kwenye ibada.
Oh.
Lakini siku zingine zote enda kule nje umpate. Utashangaa na huyo ni mlokole ama ni mtu anakaa pale Koinange Street wakati wa usiku. Kwa sababu hajulikani ni mhuduma wa wapi. Siku hizi tumebadilisha kanisa, imekuwa ni kama disco.
Magoso. Oh.
Bwana Yesu asifiwe. Michezo ambayo tunacheza kanisani. Leo tumekuja kuambiana this is a holy place.
Yes. Tuvue viatu.
Bwana asifiwe sana. Kama ulikuja hapa, nashukuru kwa sababu ya mwalimu wa usiku alisema yeye kilichomvutia kuja kanisani ni kwa sababu ya mrembo. Ni sawa. Na kuna mwingine alivutiwa kuja kanisani hajaokoka, lakini kwa sababu anajua kuimba yuko pale. Vua viatu, njoo uje mtumikie Bwana.
Oh yes. Hubiri mtu wa Mungu.
Musa aliposikia sauti ya Mungu akaficha uso wake. Adamu na Hawa wakati walisikia Mungu akitembea kwenye bustani mwa Edeni, Biblia inasema kwamba walijificha, maana waligundua kwamba hawana mavazi, wako uchi.
Oh.
Kanisa la leo tunaingia kanisani tukiwa naked.
Oh my God.
Mungu anaangalia moyo, haangalii mwili.
Mpendwa, nimekuja kuambia Mungu anaangalia moyo pamoja na mwili.
Yes. Kweli. Waambie.
Mungu haangalii tu moyo peke yake Bwana.
You are right.
Na yale ambayo yako ndani ya mtu ndio tunaona nje. Hawezi niambia ati mimi moyo wangu ni msafi na wewe uko nje ni mchafu.
Hiyo ni ukweli.
Unasema mimi ni mtakatifu na nje wewe unaonekana kahaba.
Hiyo ni ukweli.
Miili yetu ni hekalo la Bwana ambalo ni takatifu, sio hekalo lenye chafu.
Hey.
Bwana asifiwe sana. Kama Adamu na hao walijificha kwa sababu wataki waonyeshe uchi wao Mungu. Lakini wewe Mkristo wa leo na uko na nguvu gani ya kuja kusema maoni? Unaonyesha tu uchi wako in the name of Mungu anaangalia moyo. Tusiseme tutatoka kanisani. You better go, kwa sababu Mungu anataka mahali patakatifu, kanisa takatifu, sio kanisa ambalo linakuja kuentertain, sio kanisa ambalo linakuja kuangusha mengine. Kanisa takatifu, kanisa ambalo liko tayari kumtumikia. Bwana asifiwe sana. Yule ambaye amevaa vizuri, nashukuru Mungu, ndugu amesema hapa, vijana wanakuja ni praise and worship. Mungu awasaidie sana praise and worship, ni kama nitawaongelea sana. Ako hapa, trouser iko hapa, hawezi simama straight kwa sababu itamwagika. Sasa anakaa hivi, na nataka muimbie Bwana. Tumuinue. Kwa sababu hawezi simama hivi, trouser inafanya nini? Wewe unafikiria ni style yake ya kudance, kumbe anajaribu kukaa hivi ndio trousers zianguke. Bwana asifiwe sana. Mungu anataka kanisa ambalo ni takatifu. Kama ni kuimba, even the Lucifer alikuwa anaimba. Kama ni kuomba, hata shetani anajua kuomba. Bwana asifiwe sana. Mungu hana haja anakuja kudanzia hapa na wewe ndani mwako ibada yako ni chafu. Haleluya. Mungu hana haja uje utuzungumzie maneno mazuri ili hali ndani mwako umebeba mambo ambayo hayana Mungu ndani mwake. Bless the place you are is a holy place. Tuheshimu madhabahu ya Mungu. Madhabahu ya Mungu hayazungumzi ndani ya maisha yetu wapendwa. Ni kwa sababu tunakuja jinsi tulivyo. Tuache kuja jinsi tulivyo, tukuje vile Mungu anataka tuje, ili ibada yako ikaweza kubadilika. Bwana asifiwe sana. Sio jinsi tulivyo, jinsi Mungu anataka.
Hey, kweli. Ni ukweli.
Anasema na ufalme wako uje. Yesu alitufundisha akasema tuombe ufalme wako uje hapa duniani kama wapi? Lakini sisi tunataka tutengeneze kwa ufalme wetu hapa duniani isifanane na mbinguni. Wapi? Tusihubiri, tusiwaambie mtahama kanisa.
Magoso.
Paul anaambia Timothy, waambie ili kusiwe na lawama. So we are here to tell you the place you are is a holy ground. Wao wanasema pastor alikuwa anaongea wala wanasimamaka madhabahuni. Mahali ulipo hapo ni patakatifu. Hallelujah. Mahali ulipo ni patakatifu. Listen. Kuna kitu ambacho kimenifurahisha wakati nilikuwa nasoma maandiko ya kwamba God does not call who are qualified. He qualifies who he calls. So I believe if you are in this altar, you have been qualified by God. So lazima utembee kwa terms za Mungu. Bwana asifiwe sana. Lazima tuonyeshe utakatifu nje na ndani. Usafi nje na ndani. Basi niambia, in fact, ukisoma is it 1 Corinthians 13, nasema ijapokuwa tutasema kwa lugha ya wanadamu na malaika, kama hatuna upendo. Lakini si nataka tuje tuhudumu hapa, lakini upendo ndani mwetu ilisha. Mahali ulipo ni patakatifu. Mungu anataka ibada takatifu. Hataki tumfurahishe, tufurahishane tu.
Kuna kitu huwa nachukia sana. Ukija kanisani, nikuje niseme Bwana Yesu asifiwe na unyamaze. Alafu nikuulize, hey, kwa nini unaongea pole pole? Kwani ulikula kweli? Huyu mtu si problem, you are the problem. Bwana asifiwe sana. So don't force me nifanye kitu ambayo wewe unaona ni muhimu kwako. Nipe ibada. Mimi mwenyewe nitasikia moyo wangu unasema mtukuze Bwana. Hallelujah. So Mungu anaqualify wale ambao anaita, haiti wale ambao wako qualified. Kwa hivyo wewe ambaye uko tayari, Mungu anakuita. Musa, ukisoma from verse chapter 3 from verse 1, inasema Musa alikuwa anachunga kundi la father in law ambaye ni Jethro. Nataka umuangalie katika hali ya kuchunga kundi na kikundi cha kondoo. Ni mtu alikuwa anakaa na unajua kama wewe ni mchungaji, kama umaichunga unajua hiyo hali. Unanuka. You are smelling. Lakini Mungu anakuambia njoo, maana nataka akufanye mtu. So Mungu haangalii wewe ambao umehitimu mpaka wapi. Mungu anakuita jinsi ulivyo ili akubadilishe na ukafanyike. Sasa wakati unakuja kwa Mungu ndio jinsi ulivyo. Wakati umefika kwa Mungu, sasa fanya vile Mungu anataka. Tusiishi tukija jinsi tulivyo mbele za Mungu. Bwana asifiwe sana. Kama ulikuja ukiwa kahaba, badilika sasa, usikuje ukiwa kahaba, kuja ukiwa mtakatifu, maana Mungu ni mtakatifu. Kama ulikuja ukiwa muongo, usianze kudanganya madhabahuni. Badilika na uanze kuja vile Mungu anataka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuangalie David. David akiitwa alikuwa anachunga kondoo ya baba yake. Mtumishi wa Mungu akaangalia kwa nyumba ya Yese, akaona kuna watu ambao wako qualified kupewa ufalme. Wakati mmoja anakuja, Samueli akaangalia akasema, moyo wako akamwambia ni huyu. Huyu tu ndo nimeona. Wakati anamwaga mafuta inakataa. Mungu akamwambia, hey, sikiza mtumishi wangu. Mimi siangalii kama wewe. Mwanadamu anaangalia nje, lakini mimi Mungu naangalia ndani. Wakati nimeangalia nimeona kuna kamtu mahali ambapo kametoshea. Kwa hivyo Mungu akaleta Daudi ambaye alikuwa anachunga kondoo na akamqualify to be king. Mungu, God qualifies people. Na kama Mungu amekuqualify, kaa kama mtu ambaye qualified na Mungu. Bwana asifiwe sana. Wale ambao tunahudumu madhabahuni, wale ambao tunaingia nyumbani mwa Bwana, ingia ukijua the place you are entering is a holy place, si mahali pa kufanyia mzaha. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. So now, ujumbe wangu usiku wa leo, hiyo ilikuwa nasisitiza kwa yale ambayo kwa timu ambayo tumepewa. Ujumbe wangu usiku wa leo ni kuhusu utakatifu. Ambia mtu utakatifu. The place you are standing is a holy ground. Holiness. What is holiness? Holiness means to be separated from the world of sin or lust of the world. Kutengwa. Wakati umejitenga, umetengwa na ulimwengu na umefanyika mwana katika ufalme, hiyo ndio inaashiria utakatifu. Bwana asifiwe sana. Musa anatengwa na ulimwengu wakati anaambiwa usinikaribie, kwanza vua viatu vyako. Kuna kanisa yako sasa hapa tunayaona wanatumia mstari jinsi ilivyo tu, wakiingia kanisani wanaacha viatu zao pale, ili hali ndani mwao wamebeba vitina, wanauana, wanafanyiana kila aina visanga, lakini viatu wamewacha pale pale kwa mlangoni. Lakini sasa hapa tunaongelea viatu ambavyo ni matendo. Mungu hatuangalii viatu vya kawaida, naangalia matendo, your characters. Je, matendo yako yanaashiria Utakatifu. Uliza jirani yako hivi. Matendo yako yanaashiria utakatifu? Bwana asifiwe sana. Uliza jirani, matendo yako yanasema nini? Bwana asifiwe sana. Characteristic of holiness. Listen, number 1, humility. Unyenyekevu. Unyenyekevu. The first characteristic ya utakatifu ni unyenyekevu. Kuna watu wako kanisani lakini kiburi. Kiburi. Huyo tu tunajuanga baba ya kiburi ni nani? Hawezi hata kukorektiwa. Kuna wengine hapa huenda hawataikuja kesha kwa sababu pastor alisema tu hawa waimbaji wanakujanga wana. Hiyo ni kiburi. You need to repent. Hallelujah. Hallelujah. Kunyenyekea, humility ni ishara moja ya kumaanisha kwamba kuna utakatifu ndani mwako. Bwana asifiwe sana. Ya pili, love. Upendo. Napoongelea upendo, upendo ni nini kwanza? Upendo is a service rendered to somebody. Haijalishi amekukosea, haijalishi ni rafiki yako, lakini bado unamuonyesha upendo. Service. Hallelujah. Maana tukianza, unajua kuna wakati niliuliza mtu upendo ni nini, akaniambia ni feeling. Huwezi weka upendo kama feeling bwana. You can feel to hate, but you can feel to love. No. Love is a service rendered to somebody. Sio feelings. Feelings ni lust. Thank you. Bwana asifiwe sana. Number 3, tolerance. Uvumilivu. Uvumilivu ni ishara ya kuonyesha kuna utakatifu ndani mwako. Na katika kuvumilia, Mkristo unapovumilia huwa inazaa kukomaa. Na mtu ambaye amekomaa ni vizuri kuliko mtu ambaye ni mtoto katika huduma. Bwana asifiwe sana. Wale ambao wanahudumu sasa kwenye madhabahu hivi, ukiwauliza kuna mambo walivumilia. Mkristo ambaye anavumilia wakati anazengenywa, yeye anasema Yesu ni Bwana. Wakati anakataliwa anasema Yesu ni Bwana. Wakati wananena vibaya kwake anasema Yesu ni Bwana. Mungu aliangalia ndani ya Musa akakuta kuna uvumilivu ndani mwake. Maana watu ambao Mungu walitaka Musa aende awaongoze ni watu wako na vichwa ngumu, wakina Kora walikuwepo, watu ambao watamsumbua katika huduma. Mungu akaangalia ndani ya Musa akaona moyo wake una uvumilivu ndani mwake. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mtu ambaye ako na utakatifu ndani mwake ni mtu ambaye atavumilia kila aina atakayekuja. Haijalishi atapigwa na mawe, haijalishi atakataliwa, haijalishi ataambiwa usijaribu kukanyaga hapo, lakini yeye atavumilia. Bwana asifiwe. Characteristic number 4, peace. Mtu ambaye anapenda amani. In fact, the Bible says, blessed are the peacemakers, for they shall be called children. Sasa kwa hivyo ukitaka kuwa mwana wa Mungu, wewe kuwa mtu wa kutengeneza amani, usio mtu wa kuondoa amani. Bwana asifiwe sana. Ukiona ndani mwako kuna roho ya kutenganisha, ndio you belong in the other kingdom, sio hii ya Mungu. Maana kwa hii inasema blessed are the peace makers. Wewe ukiwa una kutenganisha, so unajua mahali uko sasa ni viatu ambayo inafaa ufanye nini? So that ufanane na wale watu ambao katika utakatifu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Number 5, pure in heart. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Sikia mtu anataka kumuona Mungu. Bwana asifiwe sana. Mungu aliangalia Musa Ona huyu mtu ana moyo safi, ndio akamwendea. Akamwambia njoo. Lakini wakati Musa alikuwa anakuja, Mungu akaangalia kuona, oh, kuna mambo bwana anafaa atoe. Ambia toa hayo kwanza. So Mungu anakuita vile ulivyo, lakini akiangalia ukifika anaona kuna mambo unafaa uyatoe. Yatoe alafu anze uje mtumikie Bwana. Usiyabebe ya nje uje umtumikie Bwana nayo. Praise the Lord. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Bwana asifiwe sana. Number 6, faithfulness. Faithful. Uliza jirani yako, wewe uaminifu wako ni kiwango gani? Tukitaka tuiweke kwa percentage, how many percent ya wewe uaminifu ambao uko nao? Uliza mtu na ungoja akujibu. Tuanze kwa masaa. Uaminifu wa masaa ni kiwango gani? Uliza mtu, uliza mtu. Mtumishi wa Mungu, uaminifu wako kwa masaa ni kiwango gani? Iweka kwa percentage. Hallelujah. Amekwambia yake ni percent ngapi? 0%.
100.
Hallelujah. Uaminifu katika matoleo, how many percent? Bwana Yesu asifiwe. Uaminifu kazini, how many percent?
Hapo ni 100.
Bwana asifiwe sana. Uaminifu kwa simu zetu. Hello?
100.
How many percent?
100.
1 John 5:1. 1 John 5:1. Kama umefika hapo sema amen.
Amina.
Unaweza soma 5:1. 1 John 5:1.
1 John 5:1.
Yes.
Waraka wa kwanza wa Yohana 5:1. Kila mtu aaminie kwamba Yesu ni Kristo amezaliwa na Mungu, na kila mtu ampendaye mwenye kuzaa ampenda hata yeye aliyezaliwa na yeye.
Bwana asifiwe sana. Kila mtu anayemwamini Mungu amezaliwa na Mungu. Na Mungu wetu ni mtakatifu, lazima tukae kama yeye alivyo mtakatifu.
Hallelujah.
Period.
Hallelujah.
Hakuna cha kuongeza, hakuna cha kutoa. Sisi tumezaliwa na Mungu, si ni kweli? Na Mungu yeye ni mtakatifu. So lazima tukae kama Mungu alivyo. Ukiwa nyumbani, in fact, nilifundishwa kwamba our God is omnipresent.
Yes.
He is everywhere.
Yes.
Ukiwa kwako Mungu yupo. Kwanza anza kuonyesha utakatifu hapo nyumbani. Hallelujah. Jinsi unavyozungumza na watoto, jinsi unavyozungumza na mume wako, jinsi unavyozungumza na mke wako, utakatifu.
Hey. Hey, hey.
Hapo ndo tunaanza nao.
Hapo hapo.
Bwana asifiwe sana. Ukitoka hapa sasa ilete wapi? Kanisani. Jinsi unavaa kula ukiwa kwako.
Kwenda kwa umbwa wewe. Unafanana baba yako.
Bwana asifiwe sana.
Magoso.
Toa hapo, leta kanisani. Lakini tusiwe wale tunafika hapa, sisi ni watakatifu sana. In fact tunaweza shusha uwepo wa Bwana. Lakini kule nje, thank you. Kule nje is something else.
You're right.
Bwana asifiwe sana. In our worship, we must worship the Lord in the beauty of holiness, because our God is holy.
Hallelujah. Holy.
Not just come and sing in the beauty of holiness. Ukisoma hiyo John 4:23 and 24 inasema waabuduo halisi wataabudu Mungu katika roho na kweli. Si Kwa sababu wanajua kuabudu, wataabudu katika roho na kweli. Na hiyo ndio ibada Mungu anatafuta. Kwa hivyo Mungu ni mtakatifu, lazima kwanza ujipime, uone nimetoshea, then come and serve. Praise the Lord.